Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, shirika la Umoja wa Mataifa la uhamiaji IOM latoa vifaa kwa polisi wanamaji Ziwa Albert nchini Uganda ili kuokoa maisha ya wakimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na fahali wawili wakipigana nyasi huumia. Kulikoni? Leo katika mashinani tunaelekea nchini Kenya, tunakutana na mwanachama wa shirika la kiraia. Usiende mbali.
Hii ni habari.
Jambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UN News Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Grace Kaneiya nikikusalimu leo Julai 19 mwaka 2018. Tuanze basi habari zetu. Katika kuhakikisha usalama wa wakimbizi wanaotoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuingia Uganda kupitia Ziwa Albert, shirika la Umoja wa Mataifa la uhamiaji IOM kwa ufadhili wa mfuko wa Umoja wa Mataifa wa misaada ya dharura SAF limetoa vifaa kwa polisi wanamaji wa ziwa hilo. John Kibego na maelezo zaidi.
Vifaa hivyo vimekabidhiwa kwa kamanda wa polisi wanamaji wa Uganda katika sherehe iliyofanyika kwenye mapokezi ya wakimbizi ya mwalo wa Sebagoro wilayani Kikuube. Vifaa hivyo vya kuokoa maisha ambavyo vimegharimu dola 20,000 ni pamoja na maboya 315 ya kujiokoa, redio 7 za mawasiliano na tocha 50 maalum za kumulika majini. Ali Abdi ni mkuu wa ujumbe wa IOM Uganda.
To ensure that asylum seekers that at least the cross-ferry was done in a safe and humane manner.
Tunataka kuhakikisha kwamba wakati wasaka hifadhi wanapokuja wanasafiri kwa njia salama na ya ubinadamu. Kwetu usalama ni jambo la umuhimu wa kwanza, kwani hali ya hewa yaweza kubadilika wakati wowote, na kwa hiyo ni lazima wawe tayari kwa haya yote.
Safety was first, because the weather can change swiftly. You might plan to go out there one day it's calm, so they have to be ready for that.
Mwaka 2014 wakimbizi zaidi ya 100 walizama katika ziwa Albert, na tangu kuanza kwa mwaka huu takriban wakimbizi 20 wakiripotiwa kupoteza maisha yao. Robert Ngabirano ni mkuu wa polisi wanamaji kwenye ufuko wa Sebagoro.
Alikuwa mwezi ya tatu, walikufa watu 4 wangeokolewa. Tulikuwa na shida ya wakimbizi kupotea kwa maji usiku. Information kupata ilikuwa ngumu, na namna tumepata hiyo communication lazima itasaidia sana.
Pia alichukua muda kutoa mafunzo kwa wananchi jinsi gani ya kujiokoa ikiwa ajali imetokea.
Umeanguka kwa shida, basi wewe yuko pata nguvu kidogo, utafute hii whistle. That is called for rescue.
Msemo wa kwamba wapiganapo mafahali wawili ziumiazo nyasi umedhihirika baada ya mvutano wa kibiashara kati ya Marekani na China kusababisha ongezeko la gharama za bidhaa na hivyo kuathiri mataifa ya Afrika. Siraj Kalyango na taarifa kamili.
Akihojiwa na idhaa hii mwishoni mwa jukwaa la ngazi ya juu kuhusu maendeleo endelevu SDGs jijini New York, Marekani, katibu mkuu wa kamati ya biashara na maendeleo ya Umoja wa Mataifa UNCTAD Dr. Mukhisa Kituyi ametaja jinsi mataifa ya Afrika yanavyoathirika.
Kwanza kabisa inamaanisha kwamba yale mataifa ya Afrika yanayotoa mikodi na madini ambayo yanatumiwa kwa kutengeneza aluminum na steel zinatumiwa katika hizi vita vya biashara zapata upungufu wa gharama ya mazao yao. Na ya pili, wakati gharama inapunguka, kampuni kubwa hususan za kutoka Ulaya zitaanza kununua zile kampuni ndogo ambazo zimekuwa zikiwekeza katika hii mikodi na miradi. Sasa ndio njia moja mataifa ya Afrika yatapoteza. Njia nyingine ni kwamba bidhaa tunazonunua kutoka ng'ambo kama magari ambayo vimeuzishwa kutengeneza kutokana na madini ambayo yameongezwa kodi zitakuwa kwa bei ghali zaidi katika mataifa yetu.
Na punde ni mashinani, na leo tunaelekea nchini Kenya. Tunakutana na Bi Selina Sanu ambaye amehudhuria mkutano wa ngazi ya juu wa kutathmini utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu hapa makao makuu.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi.
Ni habari za UN kupitia channel yetu ya YouTube UN News Kiswahili kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, na mimi ni Grace Kaneiya. Tunasonga mbele. Wiki ya elimu Tanzania inaadhimishwa juma hili ikibeba kauli mbiu uwajibikaji wa pamoja katika kutoa elimu bora, watoto wetu tuni yetu. Madhumuni ni kuchagiza ufikiaji wa lengo namba 4 la maendeleo endelevu SDGs Lihusulo elimu. Taarifa zaidi na Assumpta Massoi.
Maadhimisho hayo yaliyoanza Julai 16 yanahitimishwa kesho Ijumaa na yanafanyika nchi nzima yakishirikisha pia wadau mbalimbali wa elimu yakiwemo mashirika ya kitaifa na kimataifa yanayosaidia kusongesha ajenda ya elimu kama shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF na shirika la elimu, sayansi na utamaduni la Umoja wa Mataifa UNESCO. Mkoani Morogoro, mashariki mwa Tanzania, John Kabambala kutoka redio wa shirika Tanzania Kids FM ametembelea katika moja ya maonyesho ya mradi wa elimu ya awali unaoendeshwa na shirika la Childhood Development kwa msaada wa shirika la Children in the Crossfire kutoka Ireland. Mradi huo ni wa elimu kwa njia ya michezo kwa kutumia vitu vya asili kama mawe, visoda, chupa na vitabu vya picha na unashirikisha shule zaidi ya 40 mkoani humo. Na Kabambala amemuuliza afisa mradi Joseph Machira kwa nini wameanzisha mradi huo.
Tumegundua kwamba baadhi ya shule walimu wamekuwa wakichukulia darasa hili la awali kama darasa tu la watoto tu kwenda kupoteza muda, lakini tumekuja na huu mradi kuonyesha kwamba darasa la awali ndio msingi wa elimu ya hawa watoto. Mradi umeshaanza kwenye shule 43.
Nini matarajio yako na
Tunataka tupate matokeo chanya na ikibidi hichi ambacho tunakifanya kwa wilaya mbili kiweze kwenda hata wilaya zote za mkoa wa Morogoro na iweze kuenea Tanzania nzima kwa ujumla.
watoto wangapi mna?
Zaidi ya 2000 ambao tuwapo ndani ya wilaya kwa hizo shule 43.
Na sasa ni mashinani, tunakutana na Selina Sonu, mwanachama wa shirika la kiraia la AGEP kutoka Kenya, akizungumzia ushirikishwaji wa mashirika hayo katika utekelezaji wa SDGs.
So mchango wa mashirika ya kiraia ni kwa kutekeleza SDGs ni kuhakikisha ya kwamba serikali, kwa sababu waliahidi wananchi, ni kuhakikisha ya kwamba serikali inafanya kazi yake kuwafikia wananchi wake wote, na kuhakikisha pia ya kwamba rasilimali ya nchi inafikia wananchi wote.
Naam, kwa maoni hayo ndivyo nahitimisha HabarizaUN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali na pia subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu. Mimi ni Grace Kaneiya, kwa heri kutoka New York.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.